Kwa nini usimtumie mama yako aongeze kilo za unga ndani?
Asubuhi nikajipendekeza kupeleka vizawadi vyangu, kanitolea mbavuni.
Neli, wewe nishakwambia unacheza na kibarua chako. Yaani wewe unamuona simba amelala, unaenda unaanza kumchezea mkia. Unatafuta nini wewe?
Mimi nampenda sana Alvin na nimeshindwa kabisa kujizuia juu yake. Kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo anavyozidi kuchanganya kabisa moyo wangu. Kwa hiyo unataka kuniambia kuna matumaini wewe na Razaki kuwa pamoja?
Hilo sio la kuuliza. Yaani mambo ni moto moto. Yaani mimi naona dalili za kuwa na yeye. Soon. As impossible na kuwa Mrs. Razaki upya.
Ana, naomba tuongee.
Kama kuna kitu unataka kuniambia, wewe niambie tu hapa hapa. Kwa sababu mimi na Happy hatuna siri. Na kingine, kama unajua ni kuhusu mapenzi, sitaki kusikia chochote.
Ni kuhusu issue ya Zoo. Vipi, naweza nikazungumza hapa hapa pia?
Ulikuwa unataka kusema nini kuhusu Zoo mbele ya Happy?
Nimekupa muda mwingi sana kujifikiria. Vipi kuhusu jibu langu?
Kama ni kuhusu swala mapenzi, naomba ufute ile kwenye akili yako. Hata dunia ifutike, ianze upya. Hatuwezi kuwa wapenzi kamwe.
Nisikilize Ana. Kama hutaki kuwa na mimi, na mimi nitakuwa sina option. Nitalifikisha swala lako kwenye uongozi wa juu. Kuambia kuwa wewe ndio uliyefuta project ya Zoo. Nadhani unajua kitakachotokea hapo. Ni wewe kukosa kazi.
Alvin, tafadhali naomba usifanye hivyo. Utaweka kazi yangu hatarini, Alvin. Nakumbuka hii ndo kazi ninayoitegemea mimi. Sasa kama ukienda kuambia uongozi kwamba mimi ndo nilifuta zile project, utaniharibia kazi, Alvin. Basi unataka mimi nifanye nini? Alafu kitu kingine, unajua mapenzi yangu mimi hapo kwa Razaki. Huu mtihani unanipa ni mgumu sana kusema ukweli. Alafu kuna vitu vingi vya kuniomba, labda hata pesa naweza kukupa. Lakini mimi kuwa na wewe siwezi. Huu mtihani ni mgumu kwangu, upande wangu ndo. Tafadhali
Nikwambie kitu Ana. Mimi kwangu nina pungufu moja tu na sina kingine. Pungufu langu mimi ni kuwa na wewe. Na huo ndo udhaifu wa moyo wangu, nakupenda sana. Kwa hiyo kama ningekuwa na mapungufu mengine ambayo nayahitaji na sina pa kuyapata, basi ningekuwa labda nimeshakwambia. Lakini mimi ninakuhitaji wewe. Sihitaji pesa, sihitaji kitu kingine chochote, kwa sababu vyote ninavipata kwa uwezo wangu mwenyewe. Lakini upendo wako ndio ninaohitaji. Wala sina kitu kingine ninachokitaka. Mimi nakupenda. Nahitaji kuwa na wewe. Nahitaji sana tena sana wewe uwe mwanamke wangu. Kwa hiyo sina option nyingine ya kusema nitakupa zaidi ya wewe kunifikiria na kuwa mpenzi wangu. Mbona ni kitu kirahisi tu. Kwani ugumu unatokea wapi? Eh? Njoo kwangu bana, utulie mtoto. Upate amani ya moyo.
Alvin, usitumie kosa langu kama fimbo ya kunichapia.
Sikiliza nikwambie Ana. Haina haja ya majadiliano mengi. Kama ukihitaji nisiseme, basi tucheze fair play mimi na wewe. Na la kama hutaki, nitakuwa sina jinsi tena. Maana wewe umekosa kabisa huruma na mimi. Vipi mimi niendelee kukuhurumia? Nitakuwa sina jinsi tena. Kwa hiyo chaguo ni la kwako. Maamuzi ni ya kwako Ana.
Inaniendesha hatari.
Unatakiwa umalize haraka, maana anaiulizia balaa.
Hapa nimebakisha vitu vichache sana. Muda sio mrefu naenda kuikabidhi.
Basi sawa, ikikamilika utaniambia.
Ana, samahani. Hivi kuna nini kinaendelea kati yako wewe, Zuu na Alvin?
Umesema kati yangu mimi, Zuu na Alvin? Au sijakusikia vizuri?
Ndiyo. Kwa sababu Alvin alivyokutajia jina la Zuu ulichanganyikiwa sana. Na sio kawaida yako. Wewe huwaga utishiki hata na mabosi. Lakini alivyokutajia jina la Zuu ni kama alikuvuruga sana. Je, kuna kitu ambacho kinaendelea ambacho mimi rafiki yako, siri yangu, siri yako na siri yako, siri yangu, lakini sikijui?
Jamaa rafiki yangu, yaani mimi nyona sina nisikwambie, udugu wangu, BFF wangu na nisikwambie. Hamna kitu kama hicho, yani umenifikiria vibaya, lakini abadan siwezi kukuficha chochote kile shoga yangu.
Ana, we ni rafiki yangu na kujua nje ndani, yaani hakuna kitu chochote kitaendelea juu yako mimi nisikijui. Macho yako yanaonyesha dhahiri kuna kitu unanificha. Hebu jaribu kuwa muwazi. Ina maana huniamini mimi?
Ni swala tu la kutokuelewa na hujanielewa. Yaani ukimzungumzia Alvin ni kwamba mimi nilimfuata, niliongea naye kuhusu swala la Zuu pamoja na Lazaki. Si unajua mimi siwapendi wale wakiwa pamoja. Kwa hiyo mimi niliongea naye nikamwambia fanye namna tu wawe tofauti, lakini haya, kama unataka kujua iko hivi. Mimi nilimfuata Alvin nikaongea naye nikamwambia kwamba nataka nisaidie kuharibu mahusiano ya Zuu pamoja na Lazaki. Kwa hiyo alikubali na akaniambia atanisaidia. Ni hivyo tu, hamna kitu kingine.
Ana, ninakuelewa vizuri sana. Lakini rafiki yangu, kuwa makini sana. Kwa sababu hichi kitu unachokifanya ni cha hatari sana. Unajua kuharibu mahusiano ya watu sio kitu rahisi. Kwa mimi nakushauri kuwa makini sana na njia zako.
Usijali shoga yangu, niachie mimi mwenyewe ndo master plan.
Haya, master plan.
Lady boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Wanasema maisha ni mchezo wa kisu, lakini ye anaendeshwa na hisia tu. Moyo wake ni ngome, hawezi kuvunjwa. Anatawala kwa upendo bila kufinyangwa.
Kwa hiyo ninyi hamjui ni ofisi na ina sheria zake, sio? Naongea na nyinyi, msijifanye mnisikii.
Ana, kwani una shida gani? Sometimes to focus na kazi na upunguze mdomo kidogo.
Kwa hiyo mnataka nikae kimya tu hata kama naona mnafanya ujinga wenu hapa ofisini? Yaani nyinyi hapa ofisini mmepafanya kama nyumbani kwenu. Muda wote mna kazi ya kusogeleana sogeleana na kugusana gusana, si ndivyo?
Lakini hapa tufanye hicho kitu unachokisema wewe. Ni Zuu hapa ameniomba kuna kazi nimsaidie.
Kwa hiyo ndo msogeleane hivyo, si ndio?
Lakini Ana, tumeshakuelekeza. Hapo usichokielewa wewe ni kipi?
Tena wewe ndo unyamazi kabisa. Kwanza siongei na wewe. Siongei na mbwa mimi. Naongea na mwenye mbwa. Kwa hiyo naomba utulize kilanga. Umenielewa?
Ana, sipendi maneno yako. Ukimya wangu usitumie kama fimbo ya kunichapia. Naomba tusiharibiane siku. Sawa?
Zuu, Hebu punguza jazba kwanza. Huyu asikutoe kwenye reli. Wewe mwenyewe unajua umetoka kwenye kesi juzi tu. Kwa hiyo usitake kujiingiza kwenye majanga mengine yasiyo ya ulazima. Alafu na wewe Ana, siku zote mwanamke ni stara na sio kulopoka lopoka kama unavolopoka wewe ovyo. Usipobadilisha mwenendo wako wa maisha, hakuna mwanaume ataweza kuvumilia tabia zako ovyo.
Lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni.
Mr. Geoffrey, nakusikiliza ndugu yangu.
Samahani sana ndugu yangu Neli. Najua nakuchukulia muda wako, pengine una kazi nyingi ofisini. Ila naomba unipe muda wako kidogo tuzungumze mimi na wewe.
Mimi nimekuja hapa kukusikiliza ndugu yangu. Wewe zungumza tu.
Unajua hapo nyuma kulikuwa na situation kidogo imetokea kati yangu mimi, wewe pamoja na Mariam. Nilikuwa nataka sana karibu na Mariam. Na ulikuja pia kwangu kuniambia kuwa unamhitaji.
Ndio nilikuja ndugu yangu na tukazungumza. Vipi, tayari umeshanifikiria fikiria ni lile swala langu?
Kaka, Mariam mimi sio dada yangu. Mariam mimi ni mke wangu. Tena mke wangu wa ndoa kabisa.
Hebu acha utani bana ndugu yangu. Unaanza kuleta masiara eti.
Kaka, sikutanii. Yaani ninachokiongea hapa mimi nakimaanisha kabisa. Unajua hata kipindi nanituma kwamba nikakukuwadie kwa Mariam, kusema kweli mimi nilikuwa naumia sana. Ila kwa sababu sikuwa na namna, ilibidi tu niwe mvumilivu. Ila sasa uvumilivu umenishinda, imenibidi nije nikwambie hili swala ndugu yangu. Ila naomba sana sana.
Lakini Jofu, mbona unakumbuka mara ya kwanza wakati Mariam anaanza kazi ulimtambulisha kama mdogo wako? Ha? Sasa hii inakuwaje kwaje hapa? Na kwa nini kumtambulisha tu waziwazi kila mtu akamfahamu ndugu yangu eh?
Mimi kweli nilimficha kutokana na sheria za hapo ofisini. Hawaruhusu kabisa mapenzi wala mahusiano. Na kama ningesema ukweli kuwa yule ni mke wangu, najua kazi asingepata hapa.
Basi sawa ndugu yangu Jofu. Mimi nimekuelewa vizuri kabisa. Lakini pia kitu kingine mimi nikuombe samahani sana, kwa sababu wanasema kwamba usilolijua ni sawasawa na usiku wa giza. Umeona? Maadamu umeweza kuniambia mimi, kwa mimi naamini sasa hivi amani itatawala na hakutakuwa na chochote kile. Umeona? Na umefanya kitu kizuri kwa sababu mimi naamini siku zote wanasema mficha maradhi kifo muumbua. Wewe umeamua kuzungumza, kwa mimi naamini ndio pona pona yako. Mimi nafikiri sasa hivi amani ipo ndugu yangu, au sio?
Kweli kaka.
Basi sawa, nisamehe sana kaka.
Usijali ndugu yangu.
Lakini pia kitu kingine, kuwa na amani. Kuniambia mimi sio kana kwamba ndo kila mtu atafahamu katika hiyo ofisi. Hiyo siri yako mimi nitaitunza ndani yangu. Kwa sababu najua kama nikitangaza au kama nikianza kuambia watu, kuna mawili: ukose kazi kutokana na udanganyifu ulioweza kufanya, au Mariam akose kazi. Sasa kwa sababu nyinyi wote mnapambanaji, mnatafuta riziki, mimi sitoweza kufanya kitu kama hicho. Nitabaki naye moyoni mwangu. Kwa hilo naomba nikuahidi ndugu yangu.
Basi sawa kaka, nitashukuru sana.
Aya, mimi nipo ndani ndugu yangu, acha nikaendelee na majukumu yangu, si unajua tena.
Sawa kaka.
Aya.
Vipi ndugu yangu? Mbona unaonekana ni mtu mwenye mawazo sana?
Kuna swala linanitatiza sana hapo mwanangu. Nashindwa hata kuelewa yani imekuwaje kuwaje yani.
Kwa sababu mimi kama ni ndugu yako sasa, ni kwa nini usinishirikishe hilo swala ambalo linakutatiza? Labda naweza nikakusaidia katika ushauri wowote au mawazo.
Hichi ninachotaka kukizungumza naweza kukwambia, lakini usiamini hichi nitakachokwambia.
Ni kitu gani hicho ambacho mimi nitashindwa kuamini sasa? Wewe zungumza. Kama visivyoaminika vinajulikana, vinavyoaminika pia vinajulikana.
Hivi unaweza kuamini kwamba Mariam ni mwanamke wa Jofu?
Huyu Mariam mfanya usafi ofisini kwetu? Ama ni Mariam gani unamzungumzia wewe?
Yaani mwanangu, huwezi kuamini yani. Huu ndio ukweli. Mariam mfanya usafi humu ndani. Huyu ni mwanamke wa Jofu, tena ni mke wake halali kabisa, na wanaishi nyumba moja.
Najitahidi kukuamini na pia sidhani kama ni kweli unachozungumza. Na wewe umeweza kujua vipi yani imewezekanaje mpaka ukaja kujua?
Alinifuata Jofu. Kama mwanzo nilivyoweza kuambia, mimi yule dem nilimtamani ndugu yangu. Viashiria vyovyote kabisa vya kuweza kumtaka yule mwanamke vilikuwa vinaonekana. Na si wewe tu ulikuwa unaviona, hata pia Jofu aliviona vile viashiria. Na ikuishia mimi kuna siku nishie kumfuata Jofu, nikamwambia bana, mimi mdogo wako nimetokea kumpenda. Lakini kumbe mwenzangu kumbe aliniwekea kinyongo moyoni mwake. Alikuwa ananisubiri tu niingie kwenye 18 zake. Lakini kijana watu ni mstaarabu sana. Kaja kaniita tu kistaarabu, kanikalisha kama hivi. Kanieleza ukweli, bana yule mimi ni mwanamke wangu. Yaani kwamba kuanzia sasa hivi nikate mazoea nani ni hivyo yani. Si unanielewa? Mimi nimemuelewa ndugu yangu. Huo ndio ukweli yani ulio.
Sasa hili jambo yeye alifanya kwa siri. Itakuwaje kama watu ofisini wakija kugundua kwamba yeye na Mariam ni wapenzi?
Ni kweli. Hapo kuna mawili. Wakose kazi yeye au mwanamke wake. Sasa hili swala mimi nimeamua tu kukuambia wewe kwa sababu uliniuliza kwa nini una mawazo. Lakini swala hili pia naomba lifanye kuwa siri. Usije ukathubutu kumwambia mtu yoyote yule. Kwa sababu kama ukizungumza kwa mtu yoyote, unafahamu humu ndani tunaishi na watu wa aina tofauti tofauti. Tunaishi na mashushushu, tunaishi na wambea, tunaishi na watu tofauti. Umenipata? Sasa usije ukathubutu kutamka kwa mtu mwingine yoyote. Umenipata? Kwa sababu ya kulinda kazi zao ndugu yangu. Wana familia, hao ni wapenzi. Ni mke na mume, wanapotoka hapa kazini wanapofika nyumbani lazima wahesabu bana leo tumepata hichi na hichi. Umenipata? Yes.
Kwa nini umeniblock?
Boss lady walking in the room so bold, eyes like fire and a heart of gold. Mashindano ya ofisini, vita vya mwituni. But her crown stays steady, hakuna wa kuichukua. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Wanasema maisha ni mchezo wa kisu, lakini yeye anaendeshwa na hisia tu. Moyo wake ni ngome, hawezi kuvunjwa. Anatawala kwa upendo bila kufinyangwa. Jua linapozama bado anang'aa, hakuna giza linaloweza kumzuia. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady,